Hello, mambo vipi? Mimi ni Singo na kukaribisha katika channel yako pendwa ya Singo Media. Sasa kama ambavyo unafahamu, cyber security ni kitu kikubwa sana kwa dunia hii ya sasa hivi. Lazima uhakikishe uko salama katika mtandao. Leo nimekuandalia vidokezo 13 vitakavyokufanya uwe salama uwapo katika mtandao. Karibu sana. Sasa katika hivyo vidokezo 13 ambavyo nimekuandalia rafiki yangu, kidokezo cha kwanza ili uwe salama katika mtandao ama tuseme dondoo, nasema dondoo, si ndivyo? Dondoo ya kwanza kabisa ili uweze kuwa salama katika mtandao, hakikisha unatumia password yako inakuwa ngumu sana. Password ngumu inakuwaje? Password ngumu inatakiwa iwe na herufi kubwa, ni mchanganyiko wa herufi kubwa, herufi ndogo, lakini pia iwe na zile special characters, pia kuwe kuna numbers. Kwa mfano, labda mimi natumia Singo, niseme nitaanza S ya kwanza iwe kubwa, alafu zile herufi zinazofuata zote pengine ziwe ndogo, au nitachanganya sawa sawa. Alafu pengine katika neno kwa mfano O, instead ya kuweka O unaweza ukaweka 0 sawa sawa. Kwa hiyo unafanya kuchanganya changanya. Kwa hiyo una dondoo ya kwanza kabisa uweze kuwa salama katika masuala ya kimtandao, hakikisha password yako inakuwa ngumu. Lakini ugumu mwingine wa password, unatakiwa uhakikishe ile length ya password inatakiwa at least ifike kwenye karakta 8. Ukipeleka mpaka 12 itakuwa iko poa zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo dondoo ya kwanza ya kuzingatia. Dondoo ya pili, hakikisha sasa unatumia password tofauti katika platform tofauti. Kwa mfano, ukiwa kwenye Instagram, password ya Instagram haitaki ifanane na ya TikTok, na password ya TikTok haitaki ifanane na ya Facebook. Halikadhalika pia ukitumia katika ile mifumo ya kikazi ama mifumo ya kiofisi, haitaki mfumo huu password yake ifanane na mfumo mwingine. Kwa sababu gani? Endapo mdukuzi ama haka akiweza kupenetrate katika mfumo wako mmoja, basi utakuwa umekwisha katika mifumo yako yote. Zingatia hilo. Dondoo ya tatu, hakikisha utakapoweka password peke yake haitoshi. Sasa hakikisha unatumia mechanism ikiitwa authentication factor, si ndivyo? Sasa inaweza ikawa ni 2, 3 utakavyoamua whatever, lakini at least iwe two authentication factor, kwa maana utakapoweka password peke yake katika hiyo login portal yako, aidha kwenye mtandao wa kijamii au kwenye mifumo ya kikazi. Kwa hakikisha unapoweka password isitoshe wewe kukuruhusu kuingia katika mfumo husika, bali kitu ambacho inatakiwa ukiongeze pale, either uweke verification code ije kwenye simu au uskani QR code, alafu upate zile kuna zile namba ambazo zinakuja OTP namba zile ndo uzichukue uweke kwa ajili ya kuverify ili uweze kuingia katika mfumo wako husika. Lakini isiyo tu password peke yake. Kwa sababu gani? Endapo mdukuzi akijua hii password, akiweza kuingia, anaweza akaenda akabadilisha ile password, na sasa kutoka hapo akawa yeye ndo tena anajikuta mmiliki halali wa hiyo account au wa hiyo system. Kwa hakikisha unaweka two authentication factor katika mifumo yako na mitandao yako ya kijamii. Lakini dokezo la nne, kuna kitu kinaitwa be aware of phishing emails. Phishing emails ilivyo kwamba unaweza ukapokea email, na watu wengi sana tunapokea hizo emails, lakini sometimes pia sio email, hata message. Tunapokea message kwenye WhatsApp, lakini unaweza kupokea message kwenye hizi SMS za kawaida ikikuambia kwamba labda fulani fulani, bonyeza hii link hapa chini ili upate kitu fulani. Katika huu ukanda wa Afrika Mashariki, especially pengine Tanzania ambapo mimi nipo, kuna message fulani huwa tunazoea sana kuzipokea zile, wanasema hii iforward kwa watu wengi kadiri uwezavyo ili upate GB 20 za bure. Hebu fikiria kitu kimoja, GB moja wewe unajiunga shilingi ngapi katika mtandao wa kijamii, mtandao wa simu ambao upo, alafu unapata GB 20 za bure eti kwa kushare tu ile link.
Inabidi unatafakari kidogo. Kwa maana message kama hizi ama suspicious links ambazo zinatumwa kwa mfumo wa hii tunasema phishing emails, ndivyo, ama SMS ama sijui WhatsApp na mambo kama hayo, hizo tutakuwa makini nazo sana, kwa sababu kinachofanyika, nadhani katika video zinazokuja tunaweza tukafanya demonstration jinsi gani unaweza kudukuliwa kupitia hizo links ambazo nazungumzia hapa. Sasa ogopa sana hizo links, especially kutoka kwa mtu ambaye humjui, unknown senders. Huyo achana naye, au hawa unknown senders achana nao kabisa. Ukiona umepokea email ama message ya mtu ambaye humfahamu, ikiwezekana idelete. Kama itakuwa ina umuhimu sana atakutafuta tena, ila ogopa sana usije ukadelete email au message ya majibu ya kazi. Utakuwa makini pia katika kuangalia. Okay, so katika kidokezo namba 5 hapa tunasema keep software and operating system updated. Software, nadhani unafahamu software. Unatumia Azam Max, unatumia sijui kuna hizi siku hizi hata mitandao ya simu kuna apps ambazo wamezitoa zipo, lakini ukiachana na hizo kuna hizi games, ukiachana na hizo kuna Android software yenyewe ya, I mean operating system yenyewe ya Android device. Sasa hizi software zote ambazo unazifahamu ambazo zipo katika simu yako na zipo katika kompyuta yako, pengine VLC, Adobe Reader na nyingine nyingi, hakikisha hizi zinakuwa updated. Kwa sababu gani? Wakati wanazitengeneza hizi wale software developers, kuna security patches ambazo huwa wanaziweka, alafu unakuta baada ya muda fulani inabidi wa update tena zile security issues ambazo tayari wao wamezifanyia research wakagundua hapa kuna gap, kwa hiyo tunataka tuzibe hili gap, inabidi tutoe updated version ya hii software. Kwa hakikisha una update software zako regularly. Lakini kwa upande wa operating system, kama ambavyo unafahamu, ukisikia operating system ama OS, watu wengi shazoea kusema Windows kwa sababu ndio ambao ni maarufu, lakini kuna Linux, lakini pia kuna Mac OS pia. Sasa wakati unatumia kompyuta yako, either itakuwa ni ya Mac ama utainstall Linux ama Windows, hakikisha hiyo operating system nayo inakuwa up to date. Kwa watumiaji wa Windows wengi huwa mara nyingi inakuja notification ya kuupdate Windows kwamba before huja restart computer au hujazima computer, wanakwambia kuna software update ama system updates ama Windows updates, ndivyo. Kwa unatakiwa uhakikishe una update operating system pia mara kwa mara ili uendelee kuwa salama. Reason ndo zile zile. Hapa katikati pengine kuna wadukuzi ambao wanakuwa wamefahamu mfumo wa operating system yenyewe ilivyo, kwamba kuna sehemu kuna weakness kidogo. Kwa jamaa wanachokifanya wale ma developers wanaziba zile gaps ili kupunguza ama kuondoa kabisa zile athari za kudukuliwa. Yes. Sasa katika kidokezo namba 6 inatakiwa uenable firewall yako, lakini na security software pia. Enable firewall kwa ambao wanatumia Windows computers, natakiwa uenable kule katika control panel. Ukienda utaona pale kuna firewall, hakikisha ile haiwi off, inakuwa iko on au inakuwa enabled, so disabled. Alafu pia kwa ambao wanatumia Windows 10 na Windows 11 kuna kitu kinaitwa Windows Defender. Hakikisha nayo pia iko on, usiiturn ikawa off, kwa sababu inasaidia kiasi kikubwa sana kukulinda wewe na zile pengine attacks ambazo zinakuja, lakini kama kuna backdoor yoyote ambayo itakuwa umeidownload kwa bahati mbaya ama malicious app ama links zile kwa bahati mbaya, basi unaweza ukawa salama kupitia hizo security software na hizo firewall za kompyuta ama device ambazo unazitumia. Tip namba 7 ama dokezo namba 7, avoid opening unknown attachments or links.
Hii inataka kufanana na kule na kwenye phishing emails, ndivyo eh? Okay. Sasa hapa concept ni inafanana tu kwamba epuka sana kufungua fungua attachments. Tunatumia vikorokoro vingi sometime, hata upo kwenye mtandao tu wa kijamii wa kawaida, mtu anakufuata DM, anakutumia picha, anakutumia link, anakutumia video. Ogopa sana, kwa sababu kitu ambacho sometime hacker anafanya, anaweza akabind malicious app kupitia picha, kupitia video, kupitia link. Kwa hiyo ogopa sana mtu anakutumia tu kwa attachment, either PDF, Word na vitu vingine. Ukiona mtu humfahamu, narudia tena, kama ukiona kuna message imeingia na mtu ambaye humfahamu ama email imeingia mtu ambaye humfahamu, achana na hizo attachments kuzifungua fungua, delete hapo hapo, sawa sawa eh? Kama upo kwenye organization ni vizuri sana ukiona ile unaweza ukaiacha usifanye kitu chochote, ukamwita IT akaja akaangalia, akiona iko sawa sawa, basi atakwambia okay, hii labda ni ya mteja au hii ni ya nini, si ndivyo eh? Kwa sababu na ndio maana hawa wadukuzi wanatumia mbinu kubwa sana ya kufanya social engineering, kwa sababu watu wengi kidogo tunakuwa tunapuuza vitu kama hivi. Unaweza kuona umetumiwa kitu alafu unapuuza, hebu subiri nifungue, alafu ndio imetokea nini? Sababu hizi payloads ama backdoors zinavyokuja ama malicious apps zinavyokuja zenyewe, unakuta unaweza ukafungua afu hakuna kinachotokea. Kumbe pale tayari unakuwa umeruhusu sasa connection baina ya device yako na device ya attacker. Okay, so kuwa makini sana. Lakini kidokezo namba 8, use a secure network ama secure wifi. Iko hivi, kuna zile open wifi ambazo tunazionaga sometime, unatembea kwenye public area unakuta wireless iko open. Ogopa sana kuconnect katika wireless za namna hiyo. Mara nyingine mdukuzi anaweza akatumia tu mbinu akawasha hotspot, mobile hotspot sawa sawa, ama akawa na wireless yake akawasha afu akaiacha tu free. Kumbe kinachotakiwa anachotaka kukifanya pale afanye, labda anaweza kutumia mbinu nyingi, man in the middle attack inaweza ikatumika hapo, akafanya kuspoof wewe device yako hiyo, akachukua MAC address akaweza kuingia. Anaweza kufanya vikorokoro vingi kupitia wireless. Ukiconnect tu kuna informations nyingi sana zinazoenda katika ile wireless device yake ama katika kompyuta yake pia, ambayo anaweza kufanya akakusniff wewe. Sasa ogopa sana kuwa una connect kwenye hizi open wifi ama hotspot. Ogopa sana. Ukiona huijui achana nayo, sawa sawa. Lakini pia sio hizo, hata kwenye Bluetooth pia achana, kwa sababu kuna attacks nyingi ambazo zipo katika huo upande wa wireless technology. Okay. Lakini kidokezo namba 9, unatakiwa ufanye regular backup, si ndivyo? Regular backup ya data zako. Nikisema regular ni kwamba regularly ni kwamba leo umechukua backup, unakaa after one week unachukua backup, unakaa labda umepita mwezi mmoja unachukua tena backup. Kuwa na tamaduni hiyo, au unaweza ukajiwekea schedule kwamba kila Jumamosi nachukua backup, kwa sababu pengine hapa katikati unaweza ukapigwa hata na ransomware attack pale, ukashangaa zile data zako zote zimekuwa encrypted, alafu utazirudishaje sasa? Hakuna namna ya kuzirudisha hizi, lazima uwe na backup, sawa eh? Kwa hiyo hakikisha endapo kuna kama incident kama inaweza ikatokea, hatuombi itokee, lakini ikitokea uwe tayari una backup, tena especially kama upo katika critical issues ambazo unazozifanya kwenye device yako. Nikisema hii sijui kufanya backup regularly sio kwa wale ambao wanatumia computers peke yao, lakini hata kwa ambao wanatumia mobile devices, kwa sababu siku hizi kama unaniamini mimi, ninachokizungumza ni kwamba watu tunafanya mambo mengi sana kupitia simu zetu. Umo kuna picha, umo kuna information, umo ndo kuna biashara. Yaani biashara siku hizi inaendeshwa kupitia smartphone. Sasa data ni kitu cha muhimu zaidi kuliko kitu chochote katika biashara yako.
Unaweza usiamini, lakini sikulazimishi, lakini ilivyo, unaonaje kuna email ilitakiwa iingie ya kama tuseme fedha nyingi kiasi gani? Unajua fedha nyingi kiasi gani? Lakini fedha nyingi tuseme kuanzia milioni 500, milioni 100, milioni 10, milioni 20, bilioni 1, inategemea na kipato chako. Sasa fedha ambayo pengine ingetakiwa uipokee kwa muda fulani, alafu huipati ile fedha, kumbe katika email kuna jamaa pale katikati akafanya akaspufu akapiga ile man in the middle attack hapo, alafu mzigo watu wakaukwara juu kwa juu. Sasa endapo data kama hizi zikipotea, tafsiri kama ni kampuni, kama ni biashara, inadidimia. Na ukitaka kujua kwamba pia information ni muhimu sana, kuna kitu ambacho watu wengi tumeshazoea kusema kuna connection imetoka, kuna mtu kafanywa kile kafanywa kile. Mara nyingine hao jamaa huwa hawapendi mambo yao ya faragha kutoka nje, lakini kinachotokea ni kwamba hata hizi kamera hizi ambazo tunatumia katika simu zetu na katika laptop zetu, si ndivyo? Ama zile tablets, zile kamera, endapo mdukuzi akifanikiwa kupata connection kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako laptop, kinachofanyika anaweza akacontrol kila kitu ikiwemo kamera. Kwa hiyo akiweza kucontrol kamera, maana yake unachokifanya atakuwa anakiona. Data ni kitu cha msingi sana katika maisha yako, aidha biashara au maisha ya kawaida. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kulinda, lakini pia jitahidi sana ufanye backup ya hiyo data, sababu ikipotea utakuwa kwenye shida kubwa. Kidokezo namba 10, anasema recognize and block unknown devices. Hapa ikimaanisha USB, external drive zile, memory card, external hard disk, si ndivyo? Kwa hiyo unatakiwa ufanye ku recognize kwamba hiki kitu ambacho nakiconnect, hii device ambayo naiconnect sasa hivi iko salama kiasi gani, na mtu ambaye ananipa namwamini kiasi gani. Mbali na hivyo, kama una software anti malware ama antivirus, hakikisha unapochukua hiyo device, kabla hujaifungua basi unaiscan kwanza. Ukiscan kama kuna malicious apps, kuna malicious links mule, pengine kuna vikorokoro, kuna backdoor, kuna payloads ambazo zipo mle, inaweza hiyo antivirus yako au anti malware inaweza kafanyaje, ikaondoa hizo takataka zote na ukaendelea kuwa salama. Kwa hiyo hakikisha unajua na unafanya kuscan hiyo USB device ambayo unaiconnect kwenye mashine yako. Kidokezo namba 11, ama hii ni tip katika zile tips ya 13, sasa hii ya 11 inasema hivi: cyber security education. Cyber security education ni kwamba siku hizi kuna zile common cyber attack ambazo zipo, lakini kuna ambazo pengine zero day attacks watu hatuzijui, zinakuja tu zinatokea zinatokea zinatokea, si ndivyo? Sasa kukiwa kuna cyber security education either kwenye organization, wewe mwenyewe kupitia kwa mfano kama hii video ukawa umebahatika kuiona na unaweza kushare pia kwa mwenzio, unaweza kwa kupitia hii cyber security education ukajisaidia wewe, ukamsaidia na wakaribu yako, ukamsaidia na mwingine, wewe ukiwa uko salama na mwenzako yuko salama na yule mwingine yuko salama, of course unatengeneza jamii ambayo kidogo iko salama. Kwa maana pengine uzembe wa mtu mmoja wa kuchukua USB kutoka nyumbani akaenda akaitumia kwenye kompyuta ya ofisi akaingiza virus, ile virus ikaenda ika-affect na kompyuta nyingine, kampuni inaweza kuathirika kwa uzembe wa mtu mmoja. Kwa hiyo cyber security education ni muhimu kwenye kampuni, ni muhimu kwa mtu mmoja mmoja huku mtaani. Watu wengi kidogo tunakuwa hatuko makini kwenye masuala mazima ya kiusalama. Kwa hiyo education ama elimu inatakiwa iendelee kutolewa. Sasa utaitoa kupitia utaipata hii elimu kupitia vijarida, kupitia mitandao ya kijamii, YouTube kama hivi, lakini pia kuna platform nyingi, blogs ambazo zinatoa elimu ya cyber security vizuri kabisa.
Kwa hakikisha unajiupdate kwa kupita sehemu kama hizo na ukapata kuona tips. Kwa mfano leo nimekutajia hizi 13, lakini siku nyingine naweza nikaziongeza. Lakini pia unaweza ukapita kwa mtu mwingine ama kwenye blog na kwenye platform nyingine ukakumbana na vitu vizuri pia, ukaenda ukasoma pale. Utakuwa uko kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye masuala mazima ya usalama wa kimtandao. Sasa tip namba 12 ama dokezo la namba 12 hapa tunaambiwa update frequently. Ila nataka kufanana na ile ya juu kidogo, si ndivyo? Stay up to date, si ndivyo? Stay up to date kwa maana ndo vile vile tu kwenye teknolojia ya cyber security. Hakikisha kila siku unapitia hata habari habari. Jamani, sasa hivi kuna hizi ransomware attacks huwa zinakuja kwa utofauti wake kidogo. Leo kuna hii, kesho kutwa kuna ile. Kwa hiyo ni vizuri sana ukastudy pia ukaelewa. Lakini pia unaweza kuangalia zile trends ambazo zipo. Labda kwa Tanzania trends ya cyber attacks zipoje ukilinganisha na Kenya, ukilinganisha na Uganda, ukilinganisha na mataifa kadhaa ya Kiafrika, lakini pia na duniani. Hiyo cyber attacks zipoje, trend yake inavyokwenda. Sasa hivi unaweza kukuta kuna vita, nchi moja inapigana na vita na nchi nyingine, na vita siku hizi iko wide sana. Unaweza kukuta watu pia wanapigana kwa mifumo hii ya kimtandao. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa unajibidiisha kwenye kuangalia ama kwenye kusoma vijarida vinavyohusiana na cyber security, basi utakuwa uko vizuri sana. Okay, tip ya mwisho namba 13 ama dokezo la mwisho kabisa, unatakiwa uwe unatumia, nasema use trusted security software. Okay, so katika trusted security software ndo kama hivyo, ni kwamba unatakiwa utumie zile security software labda antivirus, anti-malware kutoka katika known vendors. Let's say unatumia Sophos, unatumia Kaspersky na nyingine nyingine, zipo nyingi sana. Kwa hiyo unapotumia anti-malware ama antivirus, basi hakikisha unapata kwenye trusted source. Sio tu una download pirated software alafu una install, inaweza ikakuletea shida. Katika vitu ambavyo nilikuandalia nimevimaliza. Wewe unaweza ukaniongezea vya kwako hapo chini. So unajua mambo ni mengi sana. Kwa kama umeelewa unaweza kuongeza cha kwako chini hapo, lakini pia kama una maoni, una ushauri, kitu gani tukifanye katika kuboresha, lakini nia na madhumuni tuhakikishe mimi na wewe na yule wote tunakuwa tuko salama, kwa sababu moja ya goals ya security, cyber security, nasema security kwanza inaanzia kwangu alafu na kwako. Mimi nikiwa salama na wewe uko salama, basi wote tunakuwa tuko salama. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nakushukuru kwa muda wako, usiache kulike, kama huja subscribe basi unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata vitu vizuri ambavyo vinavyokuja, kwa sababu tunakuwa tuna update mara kwa mara. Kwa hiyo usiache kusubscribe, lakini pia kama umependa hii video, nimeshasema weka comment yako hapo, lakini pia kama hujapenda unaweza ukaweka comment ili tupate kurekebisha, kwa sababu unajua nasema asiyekubali kukosolewa hawezi kujifunza. So sisi kila siku tutaendelea kujifunza kutoka kwako, kwa yule na kwa mwingine, ili mradi kuhakikisha sote tunakuwa salama katika masuala mazima ya kimtandao. So hadi wakati mwingine, karibu sana.